Imerejelea kikao chake ikipokea ripoti ya hoja za Wakenya na makundi mbalimbali. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Mike Kaguongo ni kwamba kamati hiyo imeafikiana kuwaalika washikadau mbalimbali mbele yake kuanzia Ijumaa wiki hii ili kueleza hoja zao, ikianza na swala la kubuniwa kwa tume ya IEBC.
Huku tayari zikiwa zimetamatika jumla ya siku 18 tangu kuanzishwa kwa mazungumzo ya uwiano kati ya Kenya Kwanza na Azimio la Umoja. Sasa mazungumzo hayo yameingia hatua nyingine baada ya kuwasilishwa kwa hoja za Wakenya mbele ya kamati husika. Na baada ya kupokea ripoti ya Wakenya kuwasilisha zaidi ya hoja 140 kutoka kwa Wakenya na washikadau mbalimbali, mwenyekiti wa Kenya Kwanza ambaye pia ni kiongozi wa wengi bungeni Kimani Ichung'wah amesema sasa umefika wakati kuwapa washikadau hawa nafasi ya kujieleza, wakianza na kamati ya marekebisho ya tume ya IEBC.
Beginning with those who have already submitted their memoranda to be able to appear before this dialogue committee to give an exposition of their memoranda.
Both sides had a set of interim measures in order to prepare now the way for the actual engagement.
Ichung'wah amesema kamati hiyo imekubali kuzungumzia suala la gharama ya juu ya maisha, huku kamati hiyo ikiafikiana kuwaruhusu Wakenya na washikadau wengine kuwasilisha hoja zao hadi Ijumaa wiki hii.
Therefore, those stakeholder engagements will strictly be on invitation, as much as it's an open process to members of the public.
Wadau wengine hata hivyo watapewa hadi Septemba 29 kufika mbele ya kamati hiyo. Viongozi hao wamesema mazungumzo yataendelea licha ya baadhi ya viongozi kutoka pande mbili kutaka yasitishwe iwapo baadhi ya matakwa muhimu hayatazingatiwa.
Therefore, this committee has even noted that very good progress from none other than the Deputy President. Positive intervention by the Deputy President.
Hatua ya kamati hii kuwapa Wakenya muda zaidi inawapa Wakenya nafasi mwafaka ya kutuma hoja ambazo hawakuwa wameziongeza mbele ya kamati ya kiufundi, licha ya kwamba takriban siku 40 zimesalia kabla ya kamati hii kutamatisha mazungumzo. Mike Kaguongo, TV47, kutoka katika ukumbi wa mikutano wa Bomas hapa jijini Nairobi.
Na watu sita.